Bwana, nyumba kama unavyoiona hii hapa. Nyumba nzuri, ipo eneo tulivu, hamna shida yoyote. Ushindi wewe tu bosi wangu.
Yaani mimi mara nyingi nyumba naangaliaga mazingira, choo na watu wasiwe wengi. Kwa mazingira hapa yameniridhisha kabisa, nyumba nimeipenda. Na nadhani kabisa mimi nimalize kabisa hili swala. Tunafanyaje sasa?
Sasa mwenye nyumba waga hapa anachukua kodi ya miezi sita sita.
Ya miezi sita lenyewe unaiona kabisa lenyewe sasa hivi mbaya. Wewe sikia. Wewe zungumza naye, mimi nampoza mitatu, afu mitatu mingine mimi nitammalizia.
Bosi wangu hapo bonge jitahidi hata kwanza hata miezi 4.
Hamna ndugu yangu, hamna mwenye nyumba sasa hivi ambaye haelewi hali, unajua. Hali sasa hivi imeshakuwa ngumu, vijana tunapambana. Kwa hiyo mimi nitampatia miezi mitatu, nitapambana pambana, nikipata mtoni mwingine namuongezea mwanangu. Sitaki kuikosa nyumba, nimeipenda hii.
Vipi lakini si unajua ya kwangu wa dalali hapa mwezi mmoja atakuwa yupo pembeni.
Mwezi mmoja wapi na mwanangu, na wewe unanipunguza hata kidogo, wewe nakupoza hapa hapa tunamalizana, lakini punguze kidogo, sio mwezi mmoja naye bwana.
Basi sawa, mimi hamna shida. Kwa hiyo ya kwake vipi? Unamtumia au unanipa keshi hapa?
Mimi nao kwenye simu, kama kumtumia ingekuwa bora zaidi.
Ah.
Kwenye andika tu namba yake hapa, mimi namtumia.
Singo nikugie namba yake hapa. Wewe utamtumia kwenye simu.
Nchi. Andika hapo. Nyumba iko vizuri.
Sana.
Yaani mara nyingi nyumba mimi napendaga hivi, yani kusiwe na watu nini, mazingira yawe fresh.
Hiyo hapo. Jina itatoka Kibela.
Kibera. Hana noma, wewe nitakucheki. Ikishaingia nitakucheki muulize imefika.
Kwa hiyo yangu vipi?
Wewe yako tena hapo nje, mimi nikatoe nikupoze. Na funguo je?
Funguo ukishamaliza, ukishamtumia tu. Atamtuma mtu atakuletea. Mtawasiliana naye.
Basi na noma, sasa tuje kupoza kidogo hapa. Ila mwanangu mimi yani asija kama nizingua na nificha ficha.
Sawa, hamna shida. Ah, huyu mzee ana shida kabisa. Bora hata angekuwa anaishi hapa.
Sasa fundi mimi naenda bwana. Baadaye.
Ndio hivyo, sasa hivi sina kazi, mimi nipo tu. David.
Oi.
Mimi sasa hivi
Nakwaje?
wewe nisaidie tu hapo kwa sababu mimi kiukweli bwana nipo tu.
Wewe naye kwa porojo porojo zako wewe bwana naye.
Haya sawa basi, nashukuru sana bosi wangu. Haya. Bwana onekani kabisa.
Nakwaje ndugu yangu? Uache tu porojo wewe. Ah, wewe ndugu yangu wewe bwana. Naona bahati kwani kuna na mimi leo naye.
Yaani acha tu.
Niambie ndugu yangu.
Mimi sina usemi kabisa.
Kwani bodaboda ipo wapi kwa tembea na miguu sasa hivi?
Mwanangu kuhusu bodaboda hapo. Acha tu. Kwa sababu Ile bodaboda yangu ya kwanza ile kama unaikumbuka. Ile alininyang'anya.
Sasa kwa nini usibadilishe kazi ndugu yangu? Ongea siku kazi ya bodaboda, usione na ukataa, badilisha kazi.
Yaani mimi nije nifanye kazi yako unafanya wewe?
Sasa mimi kazi yangu mimi ya uhakika, ukija pale ukikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na kutoa kidogo, maisha yanaendelea kuliko unavyotembea tembea kwa miguu hivi.
Ah, ila mwanangu, mimi kazi ya bodaboda nishazoea. Yaani huo ni ukweli. Yaani kazi ya bodaboda siwezi kuachana naye hata kidogo. Juzi nilikuwa nimefika kule mitaa kwenu kule. Baada ya kufika kule pale kuna yule jirani yenu yule nombebaga yule. Yule pale akaniambia kwamba sijui pale wewe haupo, sijui nisema nilikuwa sijamfuatilia sana.
Mimi pale nimeshahama kitambo afu nilisahau kukuambia.
Ah!
Wewe nisamee tena, bora hata leo tumekutana hivi, uende ukapaone mimi napoishi. Fahamu.
Unakaa huko?
Huku huku mimi nakaa. Na mimi mitaa hii lakini.
Wapi? Oh.
Sio mbali, huku huku sio mbali.
Okay. Ah, yangu acha.
Wewe achana na boda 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 yako hiyo. Njoo kule upige na vumbi kidogo upate hela. Sasa mwanangu, umeona hapa ndo home. Pelekeo unanicheka, oh mza kuchagua nyumba mbaya, sasa nimepata dalali mwanangu anichagulia nyumba ya ukweli kishenzi yani. Umeona chuma hicho? Karibu ndani basi.
Hebu ngoja.
Vipi kwani hutaki kuingia ndani au? Sasa unashangaa nini? Mimi najua hujazoea kuona nyumba nzuri kama hizi. Wewe karibu ndani ujionee mambo mengine mazuri bwana. Hebu twende ndani bwana.
Ngoja.
Wewe mbona sikuelewi bwana? Mbona unanichanganya naye?
David. Hapa si kwa mzee Kibela.
Ndo mzee Kibera akanipangisha, ndo babangu mwenye nyumba.
David. Unajua hiyo nyumba ina mauzauza sana.
Shamba zako, si ndio? Hivi wewe mwanangu unaona kuna porojo porojo nyingi. Yaani nishakuzoea unajua. Au hata kuingize ingize tu vineno namna gani aje? Au unataka kuwa dalali ni niambie? Kama kuna mtu alishampanga atakaje kupanga hapo anaanza kunizuga hadi nitoke. Mimi sitoki bwana hapo.
David. Kitu nachokuambia na maanisha. David, mimi nikiletaga abiria nikishusha pale lazima ionyeshe vidole nyumba.
Hii nyumba mimi hata ongee vipi mimi siamba hapo.
David.
Twende ndani bwana. Kwa hiyo ingie ndani kabisa. Hivyo elewa anachokiongea huyu. Au shafuta bangi asubuhi asubuhi. Yaani kwenye bodaboda adumu hadi kwenye uongo uongo tu yani. Huyu utakuwa anataka kuwa dalali mwehu na sasa hivi siami. Pata shauri vipi?
Mambo. La mzima nimekumisi. Yaani sio muda mrefu ngoja nikupigie hapa unajua. Unafanya? Kuna hoja nataka kukuja hapa nilipohamia jamani, yani hata siku moja hujaja bado. So utakuja na mbele utakuja. Wewe unajua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho nimekimisi kutoka kwako. Kesho ni hivyo tena, njoo mapema tu. Hapo kwenye nilikuwa natoka mara moja lakini nitarudi jioni. Ila kesho naomba uje mapema basi. Haya baby.
Asante. Pazuri hapa.
Karibu kaya.
Asante, pazuri sana.
Unajua tena.
Pazuri.
Hapo umeponaje?
Hapa pazuri, sio kama kule ulipokuwa. Majirani wale wana husda wale.
Sasa yuko huko niambiage siku zote. Kwani maana kule nilipokuwa nakaa pale kwa pabaya.
Baby, si nilikuwa nakwambiaga jamani.
Hapo kwenye lakini majirani wapo wawili. Kuna mmoja upande wa huku na mwingine upande wa huku, tuko watatu.
Hawana shida.
Hawana shida yoyote.
Hawana nongwa nongwa.
Hawana tanongwa mpenzi wangu.
Wametulia.
Tatizo unapenda sana kujiachia na kujua.
Si unanijua mimi mpenzi wangu.
Sasa aya. Unajua tumetoka kote kule nimesahau kuchukulia hata kinywaji. Basi inabidi tuende mara moja nikachukue. Hewa unatumia nini?
Kwani baby umesahau mimi napenda nini? Napenda kinywaji gani?
Jamani, mimi nikajua sababu ushabadilisha sasa hivi.
Sijabadilisha, ndo kile kile mpenzi wangu.
Na basi nisubirie sasa hivi nakuja msikia. Jisikie upo nyumbani hapa ni kwako, relax sasa. Nakupenda. Haya poa. Jisikie upo nyumbani usikie. Baby. Baby. Pokea basi. Sasa na shida gani sasa? Anaondokaje bila kuniaga sasa? Usipokee basi. Kukelana tu sasa hivi. Sasa mtu usipokee simu. Leo watu wengine wanakera kishenzi. Sasa mtu upokee simu unasema una matatizo. Pokea basi simu. Kwa mtu apokee simu. Wewe unasema unaona vitu, mtu anasema anaona mavitu ya ajabu. Mavitu ya ajabu gani bwana? Imani potofu tu hizo bwana. Pokea basi mtu simu jamani. Una Hasani sio atakuwa kijiweni pale. Hebu Moyo wanaende kwa sawa. Changanya. Oya wewe. Oya nakuaje nangu? Oya wewe.
Hebu mpe simu.
Wewe. Nakuaje?
Mpe simu. Oh, fresh kama kawaida.
Shosho.
Fresh.
Una kitu kipi mwanangu?
Ni
Oya mambo.
Ah, mzee kubadilisha badilisha.
chuma mpya.
Kama unapandisha hivi Segerea magereza, sawa?
Wewe mwanangu.
Yeah.
Mimi nataka tuongee kidogo lakini pembeni.
Kuna mtaa wa Bonyoko, unafahamu barabara inaenda Bonyoko ile?
Ongea na mimi tena. Oa.
Ya kulia sasa ile achana.
Unajua mwanangu, mimi kuna vitu vinanichanganya. Unajua demu wangu yule alikuja nyumbani. Na kama unavyoelewa mwanamke lazima aje geto kwa mazingira fulani ya kiume, si unaelewa? Hasa yule mwanamke wangu alipokuja pale ndani, kuna vitu mimi nilikuwa nimesahau dukani, masoda manini, nikasema ngoja nikachukue masoda haya. Naenda dukani, narudi yule demu simkuti. Naangalia nyumba yote simuoni. Kaka anaanza kunipigia nampigia simu apokei. Anaanza kutumia message, sio ameona mavitu ya ajabu. Hasa anachonichanganya mimi, mavitu gani ya ajabu ambayo mimi siyaoni mle ndani?
Dev. Unakumbuka siku ya kwanza mimi nakuja pale nyumbani kwako nilikwambia nini?
Wewe uliniambia nini?
Kwa hiyo umesahau mimi nilikwambia nini? Nilikwambia ile nyumba ina mauzauza. Alafu Devi, vitu vingine vya kuangalia, umenitoa kule kijiweni mimi nikajua unanitia hapa mambo ya maana. Unakuja kuniambia hayo mambo. Ambalo siku ile mimi nilikwambia. David, kama siku nyingine unakuwa hauna point ya kuniambia mimi, bora ukaniacha kijiweni kwangu. Mimi nimeacha bili yangu hapa mpaka sasa namtumia tumia message, najua unanitia jambo la maana, kumbe unanitia jambo lile lile.
Kwa hiyo sio point.
David.
Oya. Sasa baada mtu anikae nisikiliza nipo ushauri anaondoka. Sasa nimemuitia nini hapa? Ah, mbona ananichanganya? Ni mauzauza gani ambayo wenyewe anayaona mimi siyaoni? Ah. Shanganya mimi. Najua hujui kuwa ni nani yuko nyuma yako. Ila nakupa siku chache tu utaamini maneno ya rafiki yako.